Nikizungumzia sanaa ya nchini Marekani, hasa napokuja kuzungumzia mziki wa hip hop, umekuwa ukiendana sana na matukio makubwa sana ambayo wakati mwingine anakuwa na let down sana mafans na watu ambao wanaofuatilia mziki wa hip hop nchini Marekani, na vifo vingi sana vimekuwa vikitokea kutokana na mabifu. Unapokuwa unatazama bifu la mtu huyu na huyu, unakuta mwisho wa siku inakuwa inaishia katika mauaji. Tumeshawahi kushuhudia kifo cha rapper maarufu zaidi kule nchini Marekani kwa maana ya Tupac Shakur pamoja na Big Notorious ambao walikuwa na beef kubwa sana na mwisho wa siku ambako lilipelekea kifo. Jina langu mimi ni V Galaxy 96. Kazi yangu ni kusogezea tu story kali ambazo zina trend kupitia mitandao tofauti tofauti na story ambazo zishawahi kutokea siku kama leo na vitu vingine kama hivi hapo, ambavyo lengo upate kile ambacho unatakiwa ukipate kwa wakati husika zaidi, au sio? Na leo nataka tukazungumzie kifo cha msanii Nipseyhussle ambaye tarehe kama ya leo Machi 31 jamaa aliweza kupoteza maisha yake kwa kupigwa risasi wakati alipokuwa katika kampuni yake ya nguo alipokuwa akipiga picha na watoto wake. Rapa Nipseyhussle kwa sasa hivi ametimiza miaka 3 tangia afariki mwaka 2019. Ni miaka 3 sasa hivi. Sasa hivi jamaa hatuko naye, na kuna vitu muhimu ambavyo kama mwana Kasi Media unatakiwa vifahamu ama tuvifahamu, na nataka tujaribu kuvidiscuss na kuweza kuvijua zaidi kutokana na jamaa yetu Nipseyhussle ambaye kwa sasa hivi hatuko naye duniani takriban kwa sasa hivi ni miaka 3. Rapa Nipseyhussle alizaliwa Agasti 15 mwaka 1985 Los Angeles, Marekani, California, na alifariki Machi 31 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 33, Los Angeles, California. Yani mji ambao alizaliwa ndio mji ambao alifariki. Sababu ya kifo chake ni alipigwa risasi, kwa maana alipigwa risasi na alivamiwa na watu ambao mpaka sasa hivi hajulikani wale watu ni watu gani, lakini ndio watu ambao walimuua kwa risasi. Mahali ambako alizikwa ni Forest Lawn Memorial Park, Hollywood Hills, California, na ndo eneo ambalo alizikwa rapper Nipseyhussle. Majina mengine ambayo anafahamika rapper Nipseyhussle ni Ermias Joseph, ndo jina ambalo anafahamika zaidi. Na education yake yeye alisoma katika shule ya Alexander Hamilton High School, ndo shule ambayo alisomea Nipseyhussle. Na vitu ambavyo vingine alivyokuwa akipenda sana kuvifanya ama alikuwa akizifanya kabla ya uhai wake kutoka, alikuwa anafanya mziki kwa maana ya rap, alikuwa pia ni mjasiriamali kwa maana ya entrepreneur, na pia alikuwa akifanya kazi zingine tofauti tofauti, na alikuwa na kampuni yake Marathon Store ambayo ni biashara yake ambayo akifanya ya nguo, ambayo alikuwa anauza nguo na vitu vingine kama hivi hapo. Na miaka ambayo amedumu kabisa kwenye game, kwa maana ile miaka active ambayo akifanya game ni kuanzia kwa maana mwaka 2005 mpaka 2019, ndo miaka ambayo rapper Nipseyhussle alifanya game yake kwa miaka hii hapo. Na kitu kingine ambacho rapper ukifahamu kutoka kwa rapper Nipseyhussle ambacho alikuwa akikipenda sana kuenjoy na watu, alikuwa anapenda, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kucool, ni mtu peace, ni mtu ambaye alikuwa, japokuwa tunafahamu marapa wengi sana wanakuwaga na fujo fujo fulani hivi, lakini Nipseyhussle alikuwa so mtu sana wa vitu vile sana, alikuwa ni mtu cool ambaye anapenda kitu ambacho anachokifanya na vitu kama hizo hapo. Kuhusu mahusiano yake yalidumu kuanzia na Lauren London ambako alioana na huyu mdada kuanzia mwaka 2013 na mpaka 2019, na mpaka anafariki alikuwa na watoto wawili. Karia yake ya mziki alikuwa anafanya hip hop, na rap ambazo alimewahi kufanya nazo ni pamoja na Atlantic ambayo alifanya nayo, kuna Cinematic na Epic. Hizi ni lebo ambazo alishawahi kusainiwa kabla ya kifo chake. Watu wengine ambao amewahi kufanya nao kazi ni pamoja na Dom Kennedy, The Game, Mustard na pamoja na Telfil YG. Kusema kweli Nipseyhussle amewahi kufanya vitu vingi sana kwenye game yake, na kutokana na career yake ambavyo alikuwa akifanya vingi sana, ameshakuwa kwenye nomination za Grammy Awards kwa maana Best Rap Album ambako alifanya vizuri sana, na amewahi kutoa nyimbo yake kama Rocky in the Middle, kama nyimbo nyingine kama High na nyingine nyingi kama Best Rap Performance na Best Rap Song kwenye tuzo za Grammy za 62 Grammy Awards na 61 First Grammy Awards ambazo zilikuwa zikitoka. Kwa hiyo rapper Nipseyhussle amewahi kufanya vitu vingi sana. Mabifu mara nyingi sana yamekuwa yakiwasumbua sana wasanii wa Marekani, kwa maana unaposhuhudia kifo hichi na hichi na hichi, mara nyingi sana tulikuwa tukishuhudia sana vifo. Unaweza ukaangalia kwa nchini Tanzania kumekuwa na bifu nyingi, lakini hatujai kuona ile bifu mpaka inafikia watu wanaenda kuuana kama tulivyowahi kushuhudia bifu kama la Big Notorious pamoja na Tupac. Lakini kwenye upande wa Marekani vifo vimekuwa vikitawala sana kutokana na bifu hizi ambazo zilikuwa zikiendelea. Ni kitu gani hasa ambacho unakipenda kutoka kwa rapper Nipseyhussle? Tunafahamu Diamond, msanii kutoka Tanzania, alishawahi kusema kwamba wakati yuko chini ya kampuni ya Belaire aliwahi kupewa connection ya kufanya ngoma na Nipseyhussle, lakini kipindi kile kama unavyofahamu Diamond alikuwa anaangalia wale mastaa ambao wana trend kupitia nchini Marekani na Tanzania ambao wanafahamika, lakini kwa kipindi kile Nipseyhussle alikuwa hana jina vile, lakini Diamond mwenyewe alikuja akazungumza na kusema kwamba jamaa alivyokuja kufariki na jina lake lilivyokuja kuwa kubwa na the way, kumbe jamaa alikuwa na respect kubwa sana katika mziki wa rap nchini Marekani. Ali mwenyewe ilimfanya ajutie kidogo kutokana na kwamba yo, kumbe mtu ambaye nilipewa connection naye nifanye naye mziki, kumbe alikuwa ndo mkubwa kiasi hichi. Kwa hiyo msanii kama Diamond naye alishawahi ku appreciate kitu ambacho Nipseyhussle alikuwa akikifanya. Unajua, unaweza ukaniambia ni ngoma yake gani Nipseyhussle ambayo unaipenda sana, ni kitu gani kutoka kwa Nipseyhussle ambacho unakipenda sana? Dondosha maoni yako kupitia hapo chini, uka drop comment yako, alafu na mimi nitakuja nipite nayo. Make sure na subscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Ondoka na pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ. Mimi jina langu Togo V Galaxy 96, mshindi to the map, vitamin kazi, vitamin bora. By the way, hapa tupo kazini lakini tunazingatia ule ubora. So make sure bwana, kazi ambayo unaifanya bila ubora mimi nitaga ni takataka. So cha msingi sisi ambacho tunakifanya hapa ni kazi, lakini tunakuwa tunazingatia ule ubora. I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.